Ninajua umesikia sauti, lakini kuna kitu kwenye maisha yako ambacho kimewekwa ili usiweze kuona na kutembea ninavyotaka, na unahitaji nguvu za Mungu zije juu yako, zivunjevunje na kuondoa kila kitu ambacho kimekaa kwenye macho yako hakikutakiwa kuwepo. Macho yapi? Macho ya ndani. Paulo anawaandikia Waefeso, anasema Roho wa hekima na wa ufunuo awatie nuru katika macho yenu ya ndani. Anazungumza na waliookoka walioko Efeso. Kwa nini? Kwa sababu bado macho yao ya ndani yalikuwa hayaoni jinsi inavyotakiwa. Walitakiwa waone jinsi Mungu anavyotaka. Na ili uweze kuona namna, unahitaji nguvu za Mungu. Vitu viwili ambavyo Mungu alimfanyia Paulo mwanzoni kabisa. Kitu cha kwanza, kujidhihirisha kwamba Paulo anamwambia Sauli, kuna kitu ndani yako nilideposit wakati unakuja duniani, nilikufuatilia ukiwa tumboni mwa mama yako, nilikutenga. Maana yake nilikuweka pembeni. Nilikutenga maana yake nini? Nililinda kitu chochote kutoka kwa mama yako ambacho kinaweza kikaharibu utumishi, nikiondoe, kisije kikaingia. Urithi wowote ambao unaweza ukaharibu utumishi, nilikutenga tangu tumboni. Kama vile alivyomwambia Yeremia, kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa. Maana yake kulikuwa na kitu ndani ya mama yako ambacho ni cha urithi, kingeweza kikaleta shida, lakini nilihakikisha nimekaa huko ndani ya tumbo la mama yako pamoja na wewe miezi 9, ili usije ukachukua kisichofaa, ili utoke uwe chombo tayari kwa ajili ya kuandaliwa. Sasa kwa nini umeamua kuniuzi? Mungu ameamua kumfuatilia na akamshushia nguvu, yakaondoka magamba yale yaliyokuwa kwenye macho ya Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Na kuna watu ambao wananisikiliza ambao macho yao ya ndani hawamuoni jinsi inavyotakiwa, hawamuoni jinsi inavyotakiwa. Na Mungu yuko mahali hapa, na Mungu yuko mahali anatutembelea hapa. Mungu anakufuatilia wewe, haijalishi kwenye barabara ya Dameski mko wangapi, anamtafuta Sauli wake leo, ambaye anajua kuna kitu ndani yake, ambaye anajua aliwekeza kitu ndani yake. Oh, unisikie mtu wa Mungu, unaweza ukakimbia usije uwanjani, lakini Bwana atakufuata kitandani usiku. Utaona amekuja kwenye ndoto. Saa yako ikifika huwezi kukimbia, atakusemesha ukiwa ndani ya basi. Oh, hallelujah, hallelujah.
Niguse,